Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu vya uganga wa jadi. Ieleweke, kwenye uganga wa jadi kuna mambo mengi mtu anayeweza kufanyiwa kwa ajili mtu aweze kupata mafanikio, ama mtu aondokewe na mabalaa yanayomsumbua, ama mtu aondokewe na maradhi, ama kuweza kutimiza haja zake na kupata vitu anavyovitafuta. Lakini siku ya leo nataka nijibu maswali na nitoe ufafanuzi na mwongozo wa watu wengi sana wanaotafuta mali za kale. Watu wanaotafuta mali za kale ni watu ambao wamehangaika sana, na mara nyingi sana wanaponipigia simu wananiambia, "Dokta, tunaomba tueleweshe vizuri, ni mambo gani tunaweza kuyafanya ili tuweze kupata hizi mali za kale." Najua kuna watu wengine wanatafuta rupia, kuna watu wengine wanatafuta fufu maki, kuna watu wengine wanatafuta mercury. Hizo ni baadhi ya mali ambazo ni za kale ambazo zinazokuwa zinamilikiwa na viumbe mbalimbali. Ieleweke, tunapozungumza rupia, rupia ni fedha ambayo iliyowahi kutumika miaka ya nyuma katika utawala wa Mjerumani. Kwa hiyo Mjerumani wakati anaondoka, pesa hizo alizitengeneza na madini fulani na material fulani ambao kwa sasa ukizipata zinaweza kukusaidia sana. Na kwa nini hizi pesa zimekuwa ni mali? Kwanza kabisa zimekuwa ni mali kwa sababu ya nguvu zake zilizokuwepo katika hiyo fedha. Hiyo fedha ni fedha ambayo iko aina ya kwenzi, kama coin, kama shilingi 100 ama shilingi 50 za Tanzania, yani ni aina ya kwenzi. Kwa hiyo hizo pesa mara nyingi sana walivyokuwa Wajerumani wanaondoka hawakuondoka nazo. Kwa hiyo wao nao waliziweka kimazingira. Ieleweke, kila kabila, kila taifa lina namna ya kuweza kuwa na tamaduni zake za kuweza kufanya vitu vya giza ili kuweza kuvilinda vitu vyao. Kama nilivyowahi kutoa ufafanuzi kwamba uchawi ulikuwa unatumika kama silaha. Watu walikuwa wanaweza kukinga vitu vyao, walikuwa wanaweza kulinda mali zao. Kwa hiyo hata Mjerumani naye aliziweka zile mali na akaziwekea ulinzi. Na moja ya ulinzi aliokuwa ameuweka pale ni ulinzi wa utawala wa joka. Kwa hiyo mara nyingi sana watu wanavyochimba zile mali, wanapofika pale wanakutana na vimbwanga vingi sana, lakini moja ya vitu vinavyochanganya ni hali ya kuona wanakutana na majoka makubwa sana katika zile sehemu ambazo wanazokuwa wanafuatilia hizo mali. Katika sehemu nyingi wanazokutana na hayo majoka wanakuwa hawajui namna cha kufanya, maana majoka hayo pia yanakuwa ni majoka ya miujiza. Mara leo unaliona, mara limepotea, mara kesho utaliona kule. Kwa hiyo watu wanakuwa na hofu mpaka wanatelekeza machimbo hayo. Kwanza nitoe elimu kwamba mara zote utakapokuta nyoka huyo ujue umezikaribia hizo mali. Kama mnakuwa mnachimba rupia ama mnakuwa mnachimba kutafuta fufumark ama mmekwenda kwenye mamiamba mikubwa kwa ajili ya kupata mercury, mtakapokutana na vitu kama haya, yani majoka makubwa, au mtakapokutana kama ni mashimo yale mnakuta yanajaa maji na wakati sio wakati wa mvua, ama mtakuta mkifika katikati sehemu mnaanza kugombana ninyi kwa nyinyi, mnaletewa faraki, mnakuwa mnagombana, mnahitilafiana wakati mwanzo mlichimba vizuri. Basi mkiona dalili hizo, mkae na kujua ni kwamba mmeanza kuzifikia mali, ni hatua chache mnakuwa mnazifikia zile mali. Kwa hiyo ule ulinzi uliowekwa pale, aidha utawafarakanisha, aidha utawaletea vitisho, aidha utawaletea madhara. Kwa hiyo ieleweke kwamba hata mkilazimisha, unaweza ukajikuta mashimo hayo yanajifunika na mnapata matatizo, au ndani ya hilo shimo inatokea ajali kubwa, mtu anaangukiwa na jiwe kubwa, ama mtu anaweza akajigonda na sururu na akaweza kumwagika damu na ikawa ndio mwisho wa kuchimba hizo mali. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye amekutana na changamoto yoyote akae na kujua kwamba majoka mnayoyaona sio majoka ya kawaida, wala msisubutu kuyaua. Msije mkakuta mkao mnachimba mali hizo nilizozitaja kama rupia, fufumaki, ama mmekwenda kwenye miamba mikubwa kugema mercury, alafu mkakutana na majoka mkajidanganya kwamba kuyaua majoka hayo, basi kutatokea matatizo makubwa sana. Ieleweke namna ya kukabiliana majoka hayo, mnaweza kukabiliana nayo kupitia nguvu za asili na uganga wa jadi. Nini tunachoweza kukifanya? Kitu cha kwanza tunaweza kuangalia, kwa sababu ni kama ninavyotangulia kusema, majoka hayo ama nguvu hizo ama kinga hizo zimewekwa na watu wa mataifa mengine. Kwa hiyo mara nyingi vitu vinavyotakiwa pia ni vitu vya kafara ya kufanya kutoka kwenye mataifa hayo. Mara nyingi kunakuwa kuna mafuta maalum ya kupaka watu wanayefanya katika migodi ama katika sehemu hizo za uchimbaji au katika miamba hiyo mikubwa ya kuchimba hizo ya kugema hizo mali. Ni lazima kuweze kufanyika vitu vya aina mbalimbali ambavyo vitu vyote hivyo viko katika muktadha wa uganga wa jadi. Tunachoweza kufanya, kitu cha kwanza ni mimi Dr. Mandoto naweza kufika moja kwa moja kwenye sehemu hizo na nikaweza kuwasaidia. Na ninachoweza kuwasaidia ni kupata vile vitu ambavyo vinavyotakiwa ambavyo mimi Dr. Mandoto navifahamu kulingana na karama nilizokuwa nazo, kulingana na namna muda niliyodumu katika hizi tiba na kulingana na mambo nilizokwisha kuyahi kuyafanya katika mambo ya uganga wa jadi. Nimegundua kwamba majoka hayo tuna namna tunaweza kuyatoa. Na namna ya kuyatoa sio kutumia nguvu, hapana. Ni namna ya kupata vile vingila. Mimi naviita vingila kwa sababu ni vizimba vinavyoweza kupatikana, ingawa sio vya nchi yetu, vinakuwa ni vya nchi za Ujerumani.
Lakini tuna uwezo wa kuvipata tukaviagiza. Wapo watu maalum ambao wanaoweza kuvileta vitu hivyo, wa sisi tukawapatia fedha, wakatupatia vitu hivyo, na tukaweza kupata nguvu ya kuondoa majoka hayo ama kuondoa majini ambayo yanakuwa yamewekwa pale. Maana ieleweke, kumefanya vitu vingi katika mashimo hayo. Wanayefuatilia mali hizi wanakuwa wanajua, lakini mimi Dr. Mandoto siku leo nimekupa kwa uchache sana, lakini kuna mazindiko mengi yaliyowekwa pale na ni mazindiko makubwa. Wengine wanaona majoka, wengine wanaona watu, wengine wanakuta pale kuna watu wanaonekana pale usiku, wengine wanakuta lile shimo umechimba leo, kesho unakuta limefukiwa na liko vile vile kama hujachimba. Na kuna wengine wanapiga mizinga wanalipasua jiwe, kesho unalikuta jiwe hilo limerudishwa vile vile. Wengine wanakuta kuna miti, maana makubwa haya ya mamali yalipowekwa, wengine wanaweka afu wanapanda miti, unakuta mtu unauangusha mti, kesho unakuta umeamka vile vile. Ukikuta vitu kama hivyo usishtuke, ukaenda kujua huo ni ulinzi uliowekwa katika sehemu hizo. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha namna ya kufahamu kwamba mali nyingi hizo mercury, rupia na hizo fufumaki mara nyingi zimewekwa hapo, au mara nyingi zinapokuwepo, mara nyingi kunakuwa kuna majini ambayo yamefanya kuwekwa. Na hayo tunayaita majini, lakini kimsingi au tunakuwa yako kwenye makundi ya mapepo. Kwa sababu nilishawahi kutoa ufafanuzi kati ya majini na mapepo, nikasema kwamba majini ni viumbe vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini mapepo ni viumbe, ni vitu, ni nguvu ambazo zinatengenezwa na mwanadamu kwa elimu na karama mtu aliyojaliwa, ambazo zinatengenezwa. Moja zinaweza kutengenezwa katika engo ya uchawi, lakini zingine pia zipo zinazotengenezwa katika engo ya uganga, ambayo inakuwa ni mapepo yanayoweza kutumwa kwenda kufanya vitu fulani. Sisi waganga tunaweza kutengeneza zile pepo njema ambazo tunaweza kwenda kuzituma kupelekea watu madawa, kufanya vitu vya aina mbalimbali, ni vyema. Lakini wachawi wanaweza kutengeneza vitu ambavyo vinakuwa ni vibaya, vinaweza kuzuru watu. Kwa hiyo namna ya kuweza kukabiliana navyo hivyo vyote vinakabiliwa katika engo ya uganga wa jadi, kwa sababu huwezi kuwa mganga bila ya kujua uchawi. Yaani hicho ni kitu ambacho lazima mtu ukijue. Hakuna mganga anaweza kuongea kwa kujificha ficha wale waoga, maana kuna waganga ambao wanaogopa, ni waoga, hawajiamini. Lakini mimi Dr. Mandoto nakwambia kwamba ukae na kuelewa, unapomkuta mtu yote ni mganga, hasa yule mganga aliyokizi nyota saba za uganga, ambaye amepanda vilinge saba vya uganga kama mimi Dr. Mandoto, ambaye huyo mtu ni lazima awe amefanya kazi ya uganga si chini ya miaka 10 mpaka 15, ni lazima anakuwa anaujua uchawi vizuri, na anaujua uchawi vizuri katika engo ya kuwasaidia watu, kwa sababu hauwezi kutibu ugonjwa ambalo hulijui. Hicho kitu kinakuwa ni uongo. Ili uweze kujua ugonjwa, uweze kumtoa jini, ni lazima ujue jini huyo ni jini gani, ujue kawekwa vipi na kawekwa kwa kutumia vingira gani. Ili uweze kumtapisha mtu uchawi uliokuwa kwenye tumbo lake unaomsumbua, ni lazima ujue amelishwa uchawi wa aina gani na imetumia njia gani iliyomlisha ili uweze kutapishwa. Ili uweze kumfungua mtu vifungo, ni lazima ujue vifungo hivyo ni vifungo gani na vimefungwa katika engo gani na vimefungwa katika njia gani na ni uchawi wa aina gani uliotumika. Na pia uende mbali kujua ni mchawi wa kabila gani, hapo ndio utaweza kumtibu. Kwa hiyo nikuweke wazi kwamba Dr. Mandoto ni bingwa tiba asilia, ni mganga ambaye ninajitambua, ni mganga ambaye siogopi wachawi. Mimi nguvu yangu kubwa niliyokuwa nayo, siogopi wachawi kwa sababu nawajua na watambua na ninaweza kuwadhibiti. Kwa hiyo kupitia nguvu yangu na uzoefu wangu ninaweza kusaidia vitu vingi sana, kuanzia kwenye mambo ya malikale, kwenye mambo ya maradhi, kwenye mambo ya vifungo, kwenye mambo ya biashara, kwenye mambo ya mali, kwenye mambo ya kumiliki, kwenye mambo ya kuweza kukusaidia vitu vya aina mbalimbali. Naamini mpaka hapo utakuwa umepata elimu ya kutosha kwa kujua kwamba kwa Dr. Mandoto ndio sehemu sahihi ya kuweza kutatuliwa tatizo lolote linalokutatiza. Fika kwangu ama nipigie namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini nakuomba uendelee kusubscribe channel yetu hii ili kupata elimu nyingi kadri ninavyokuwa ninaziweka. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.